Sana mtazamaji, kwenye kipindi cha leo nimekuandalia mambo mazuri sana. Leo tupo site huku maeneo ya Gongo la Mboto katika jiji la Dar es Salaam, na tunaongelea jinsi gani unaweza ukabadilisha nyumba ya zamani kuwa nyumba mpya na ni vitu gani unaweza ukafanya ili nyumba hiyo ionekane ya kisasa.
Kwanza tulijaribu kuangalia muonekano wa jengo lenyewe ili muonekano uwe mzuri machoni mwa watu, ili mtu avutiwe kufika kwenye eneo la tukio. Na ndio maana tuliamua kudesign fascia board kama unavyoiona iwe nzuri na ipe.
Kwenye fahari ya nyumba tupo na mtaalamu atatuelezea vizuri kabisa kuhusiana na masuala ya urembo. Sasa hivi urembo wa kisasa ukoje sokoni, mito ya aina gani, maua ya aina gani, coffee table zipi zinabamba sasa hivi sokoni? Basi uwe nami kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba uweze kufahamu unaweza vipi ukabadilisha muonekano wa nyumba yako.
Pazia inabeba urembo wa ndani. Pili ni furniture na tatu ni decoration hizi ndogo ndogo kwa maana ya maua, wall pictures, saa.
Kipindi cha leo ni kizuri, niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea pia kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV uweze kukiona pia kipindi hiki kupitia hapo, lakini pia unaweza ukatoa maoni yako kupitia Instagram ya EastAfricaTV au kwenye Instagram yangu ukaandika basesa_john na ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha leo. Karibu sana katika kipindi cha ujenzi. Karibu sana mtazamaji kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na hapa tupo na mtaalam Alfred Mapunda, ni mtaalam kwenye masuala ya ujenzi, na hapa tumefika site ambako anafanya kazi nzuri sana ya kufanya mabadiliko kutoka jengo la zamani kuwa jengo jipya. Jengo hili halijavunjwa kabisa. Atatuambia jengo hili lilikuweje mwanzo na sasa hivi anatengeneza kitu gani kipya, kuhakikishia kwamba hata kama wewe unajenga nyumba yako sasa hivi kwa kutumia mtaalamu unaweza ukajenga nyumba bora zaidi na ya kisasa zaidi kuliko ambavyo una jengo lako la zamani sasa hivi ambalo unaishi. Kikubwa zaidi ambacho kipindi cha ujenzi tumefurahishwa nacho kwenye kazi yako ni kuhusiana na ujenzi wa jengo unalojenga sasa hivi. Ni jengo ambalo lilikuwepo zamani lakini unalibadilisha, lakini hujavunja kabisa. Kwanza tuambie, ili jengo lilikuwaje zamani na sasa hivi unachokibadilisha ni kitu gani ili kupata jengo la kisasa?
Hili jengo zamani lilikuwa ni jengo la kawaida ambalo lilijengwa kwa muundo wa zamani. Mwanzo ilikuwa kama ni hospitali, lakini baadaye biashara ikawa iko tofauti, tukaamua kubadilisha ili iwe ya kibiashara zaidi. Kwa hiyo ndo kama unavyoona tumevunja hii nyumba, lakini hatujavunja sehemu zote, tumeiongeza kwenda juu, lakini pia tumeongeza baadhi ya vyumba na kila chumba kimekuwa self kwa sasa, kwa sababu tutaikuwa tunaifanya kama hoteli, na ndio maana tumeibadilisha. Kwa hiyo tumeenda na hatua ya ujenzi wa mara ya kwanza ambao tulivunja jengo la kwanza na kuirekebisha kama unavyoona. Tumekuja na hatua ambayo ilifuata, ambayo tumefanya hatua ya upauaji kama unavyoona tumepaua kwa kutumia bati na mbao kama paa unavyoliona la kisasa, kwa sababu ili tupate muonekano mzuri wa nyumba, kwa sababu ni nyumba ya biashara na ni hoteli. Kwa hiyo tukaona tuipandishe nyumba iwe ionekane na muonekano mzuri, ili hata mteja anapokuja kwanza anaanza kuvutiwa na jengo letu lenyewe, kwamba litakuwa linampa hamasa ya kusogea eneo la tukio. Kwa hiyo hatua tulionayo sasa hivi ni hii unaiona ni ya branding. Tunafanya branding, tukimaliza hapo tunaendelea na hatua ya plaster ambayo inayofuata kwa sasa.
Hapo kwenye kupaua, kwa nini paa limeenda juu sana?
Paa limeenda juu kwa sababu kwanza tunaangalia hali ya hewa ya kwetu hapa Tanzania, hasa mkoa wa Dar es Salaam. Asilimia kubwa maji ni ya chumvi. Kwa hiyo ule mvuke maji yanapokuwa yanabaki kule juu yanatengeneza bati kupata kutu kwa haraka, kwa sababu yale maji ya chumvi huwa yanaharibu bati. Na ndio maana tunaweka structure iende juu, kwa sababu maji hata akiwa kidogo yashuke chini, yasibaki kwenye bati, yasiasili lile bati. Na ndio maana tunaweka paa liende juu.
Na bati ambalo mmepaua ni bati la kawaida au ni bati gumu na la geji ambayo kwa kweli inafaa kupauliwa jengo kama hili?
Kama nilivyorudi mwanzo, tunataka kubadilisha jengo liwe la kisasa. Hili ni jengo la biashara. Kwanza tulijaribu kuangalia muonekano wa jengo lenyewe ili muonekano uwe mzuri machoni mwa watu, ili mtu avutiwe kufika kwenye eneo la tukio. Na ndio maana tuliamua kudesign fascia board kama unavyoiona iwe nzuri na ipendeze ili iendane na jengo kuwa la kisasa.
Mmesema mmelivunja, mnatarajia kutengeneza vyumba vingapi katika jengo hili na ubora wake sasa utakuwaje? Ili hii ni pamoja na finishing ya jengo lenyewe.
Hili jengo kama unavyoliona lina room ndani za kulala ambazo ni self container, kuna room 16, lakini pia lina varanda mbele ambayo ni kubwa, ambayo hapo mbele kama unavyoona ina partition kama za frame. Kwa sababu biashara huwa inabadilika, mimi nikamshauri bosi wangu kwamba tufanye change quota, kwamba hata baadaye biashara ikiwa ngumu, hapa mbele kama mnavyoona patakuwa kama frame. Kwa hiyo ukishindwa huku utapandisha tu kuta kwenye hizi partition kama unavyoziona, yenyewe itakuwa kama frame.
Matarajio ni nini sasa kwenye upande wa vyumba? Kwa sababu mwanzoni uwepo wa muonekano wa jengo ulikuwa sio wa hoteli. Sasa unapataje madirisha vizuri, unapataje corridor, unapataje maeneo ya kuingilia? Umeweza kudesign vipi kuhakikisha kwamba unapata muonekano huo?
Kwa sababu mwanzo ilikuwa jengo dogo kama unavyoona, kama kuna sehemu tumeziongeza kama vile tukaamua tuongeze vyumba, lakini pia tutengeneze corridor kubwa na kila chumba kiwe self, ili kwa sababu hii ni hoteli sasa, ambacho akija mteja wetu atakuwa anapata chumba chake ambacho itakuwa kiko self. Kama umeziona zile corridor, kuna sehemu za kupumzika, kuna sehemu pia za kupata vinywaji tumezitengeneza pale. Upande wa madirisha kama unavyoona nyumba nimeinua juu. Nimeinua juu ili niongeze madirisha yao makubwa, yao yana hewa nzuri, ili nyumba ipendeze, kwa sababu nyumba ili ipendeze, dirisha likiwa dogo nyumba haiwezi kuwa na mvuto. Kama unavyoona pale, na tutavunja na yale madirisha, tutaongeza ukubwa ili yao makubwa ya 6 kwa 6 ili nyumba iwe na hewa nzuri.
Kimo cha urefu mpaka kwenye blundering. Hapa mmeenda kozi ngapi?
Kutoka chini mpaka kwenye blanda, mpaka kwenye kozi ya juu pana kozi 11. Kutoka kwenye kozi ya nyumba, achana na foundation. Foundation yenyewe ina kozi 7, kozi ya nyumba mpaka kozi ya paa ina kozi 11.
Hii blundering mnaotengeneza, mtatengeneza gypsum ya kawaida au itakuwa ni ile ambayo imedesigniwa?
Hii itakuwa ni gypsum ile ambayo imedesigniwa. Tuta design gypsum nzuri ambayo itakuwa na urembo juu, ambayo kama tumepiga flat, lakini baadaye tutapiga hizo gypsum tutafunga, lakini tutakuja kutengeneza urembo kwa kutumia katani na gypsum powder.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, hii ni nyumba ya kisasa inajengwa hapa na Alfred Mapunda. Yeye ni mtaalamu kwenye masuala ya ujenzi na tumeweza kuongea naye vizuri kuhusiana na renovation au mabadiliko ambayo yanafanyika kutoka kwenye nyumba ya zamani kwenda kwenye nyumba mpya. Labda utuambie kuna hofu kiasi gani ambayo inaweza ikamshika mwananchi kwamba da, nikivunja nyumba kwenda kuna nyumba nyingine basi itabidi niingie gharama kubwa. Je, kuna material ambayo huwa yanaendelea kutumika ikiwa mtu atavunja nyumba yake?
Yataendelea kutumika. Kwa mfano kama umeona kwenye hili jengo letu tuna mbao za mwanzo ambao tulitumia, ambao tulibomoa, tukazingoa vizuri, tukaziweka vizuri, ambazo zilirudi kama unavyoona kwenye blundering, kama hizo mbao nyeusi ni zile ambazo tulibomoa kwenye nyumba ya mwanzo, lakini tumezitumia kwa mara ya pili. Endapo angejenga nyumba mpya, tayari hizi materials ambazo tumezitoa asingezitumia na zisingekuwepo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye kubadilisha nyumba kutoka kwenye nyumba ya zamani kuwa nyumba ya kisasa haina gharama kubwa. Kwanza kidogo gharama huwa zinapungua. Na sisi tunashauri kwanza kabla ya kufanya jambo, tunafanya quotation, baadaye wewe unaangalia quotation yako kama unaona iko sawa au iko sawa. Tutakupa quotation nzuri ambayo mteja wetu anaridhika nayo kwamba haimuumizi na hata sisi haituumizi kwenye kufanya kazi, ili hali tu kazi iwe yenye ubora na yenye muonekano zaidi.
Na kitu kingine kwa upande wa umeme, hii nyumba pia naona mnafanya wiring sasa hivi. Na hii wiring mnaoifanya ni ina connect jengo zima au wiring kila chumba inakuwa inajitegemea?
Kutakuwa na phase 3 ambayo itagawanyika katika sehemu tatu, kwa sababu nyumba yetu ina vyumba 16. Kwa hiyo vyumba visita vitakuwa vina njia yake ambayo itakuwa inajitegemea, na vitano vitajitegemea na vitano vinajitegemea. Kwa hiyo tutagawanya katika pande kuu tatu. Kwa hiyo tutakuwa na luku tatu ambazo zitatumika sehemu Tofauti kwa sababu ya kukwepa mzunguko wa jengo zima, kwa sababu ni kubwa, tunaogopa kutokana na athari. Kwa hiyo tutatumia baadhi ya fezi.
Nikushukuru Alfred Mapunda, karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Ndio. Asante sana, na mimi nakukaribisha sana. Hata wewe ndugu yangu ukihitaji kubadilisha nyumba yako nione, ukihitaji kujenga nyumba mpya nione.
Nakushukuru sana.
Asante. Kwa majina naitwa Alfred Mapunda, napatikana Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Asante sana. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, Alfred Mapunda ni mtaalamu kwenye masuala ya ujenzi wa nyumba na ameweza kutueleza vizuri kabisa kuhusiana na nyumba ambayo inafanyiwa marekebisho hapa Gongo la Mboto. Ni nyumba nzuri sana na inatarajia kuwa nyumba ya kisasa, na kama wewe pia unahitaji kubadilisha muonekano wa nyumba yako, basi unaweza pia na wewe ukafanya hivyo kwa kuangalia kipindi cha leo uweze kuona ni maeneo gani muhimu kabisa ambayo yameweza kubadilishwa, lakini pia hata material ya zamani inaweza kutumika kuweza kupunguza gharama za ujenzi. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na hapa tupo na dada anaitwa Sinta, anafanya kazi nzuri sana kwenye home deco na ana vitu vizuri sana ambavyo leo atatuambia kama unajenga nyumba ya kisasa sasa hivi ufanyeje nyumba yako iweze kuonekana ya kupendeza, uonekane na wewe unakwenda na wakati, lakini pia nyumba yako ionekane pia inakwenda na wakati, hasa huu tulionao sasa hivi. Tuko hapa tunaongelea kuhusiana na decoration mpya kabisa ambazo zipo sokoni za kisasa kabisa ambazo zinaweza zikabadilisha muonekano wa nyumba yako. Kwanza katika tasnia hii ya upande wa urembo kwenye nyumba, kwanza tuambie, tunaposema home deco au decoration za ndani ni zipi?
Kwanza kabisa ili nyumba ipendeze, unatakiwa uangalie rangi. Na decoration pia zinatakiwa uchaguzi sahihi, kwa sababu ziko za aina nyingi, lakini je, unataka kuweka ipi ili nyumba yako ionekane classic? Ndo kama hivi unavyoona sisi tuna decoration tofauti tofauti, lakini pia tunamshauri mteja anatakiwa afanye nini, aweke kipi ili nyumba yake ipendeze.
Sasa hivi uniambie labda wewe kwa upande wako unafanya decoration kwenye tasnia ipi? Kwa sababu kuna wale ambao wanafanya culture, kuna wale wanaofanya mila na desturi. Wewe unafanya ipi hiyo ambayo wewe sasa hivi ndo iko kwa upande wako?
Sisi tunafanya interior decoration ambayo hiyo kwa general. Kwanza tunaanzia furniture, alafu mapazia, pili na mapambo madogo madogo kama decoration za coffee table, za ukutani kama picha hivyo.
Oh, lakini hii unayofanya wewe ni tunasema nini, contemporary, yani ni ya wakati huu ambao tulionao sasa hivi, au ni decoration ambayo mtu hata akija wa zamani anaipata?
Hapana, hii ni contemporary.
Sasa kwenye upande wa contemporary sasa tuambie sasa kwenye upande wa coffee table sasa hivi mna vitu gani vipya? Upande wa ukutani mnaweka kitu gani kipya kuendana na wakati?
Kwa sasa tuna coffee table. Mfano wa coffee table unaoona ni hii hapa. Hii ni coffee table ambayo sasa hivi iko vizuri, iko hot na inaenda pamoja na TV showcase na side stool kama unavyoziona pale, na hizi hapa pia ambazo hizi ni imported, lakini hizi ni made in Tanzania. Tanzania sasa hivi imekuwa Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo hizi zinatengenezwa hapa hapa kama unavyoona zinapendeza.
Hii ambayo tunasema contemporary sasa home deco ni ina combine na vitu gani vingine, yani ambavyo vinafanya sasa nyumba mtu ukienda sasa hivi hii nyumba kweli ya kisasa sio ya zamani?
Kwanza ni pazia. Pazia inabeba urembo wa ndani, yani in general. Pazia ikiwa nzuri, yani inaweza ikafanya hata kile kilichokuwa si kizuri sana kikaonekana kizuri. Alafu pili ni furniture kama nilivyozungumza hapo awali, na tatu ni decoration hizi ndogo ndogo kwa maana ya maua, wall pictures, saa na vitu vingine vingi.
Na kwa upande wa saa pia kunakuwa na rangi tofauti tofauti au vioo vinakuwa na rangi tofauti tofauti. Hivi vinaendana na kila nyumba?
Hapana, kila decoration inaenda na rangi ya nyumba. Yaani unaweka decoration kulingana na rangi ya nyumba yako. Let's say ukuta ni mweupe au ukuta ni wa cream, basi itabidi uangalie deco ambazo zitaendana na ukuta wako, pamoja na furniture, pamoja na pazia, mpangilio wa rangi kwa ujumla.
Sasa hivi mito na yenyewe ina nafasi kubwa sana kwenye urembo, kutoka kwenye vitambaa sasa watu wamekuja kwenye mito. Na mito yenyewe hii ni ile midogo au kuna hii ya size ya kati ambayo ndio inabeba sasa urembo kwenye nyumba?
Umenifurahisha uliposema vitambaa kwa sababu umenikumbusha mbali sana, mamangu alikuwa akitandika vitambaa, lakini sasa hivi tunatumia mito kama ulivyosema. Na mito iko ya size tofauti tofauti. Kuna mfano wa mito hii hapa, hii ni size ya 45 kwa 45, inatengenezwa kwa material ya fiber na foronya. Lakini hii foronya sasa ndio utatakiwa uangalie, je, furniture yako inaendana na hii foronya? Let's say sofa inaendana na hii foronya? Ndicho ambacho tunakifanya. Na kuna mito mingine size 66 kwa 66. Hii ni mikubwa, inawekwa kwenye sofa. Kuna sofa zingine zinahitaji hii mito mikubwa na zingine hazihitaji, zinahitaji mito midogo. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kutofautisha na kujua furniture zako zinahitaji nini. Ni kweli mito inachukua nafasi kubwa sana, lakini cha kuzingatia ni rangi inaendana na furniture zako.
Mtazamaji, Sinta anatuambia swala la rangi ni muhimu sana unapopamba nyumba yako. Na kingine ambacho nimekiona kinachukua nafasi kubwa sana sasa hivi kwenye nyumba za kisasa ni maua. Hem, tueleze maua yana nafasi gani na maua yanawekwa sehemu zipi sasa katika urembo wa nyumba?
Maua yana nafasi kubwa sana kwenye urembo wa nyumba. Kwanza, unaweza ukaweka kwenye coffee table. Pili, unaweza ukaweka kwenye console table. Tatu, unaweza ukaweka, kuna stendi za maua ambazo sasa hivi zinatumika, unaweza ukaweka kwenye corridor, ukapanga maua yako vizuri, as long as mpangilio uwe mzuri wa nyumba.
Na nyumba ambayo haina maua haipendezi?
Kiukweli haipendezi.
Mtazamaji, kama nyumba yako haina maua haipendezi. Sijui ni kwa kiwango gani unayo maua kwenye nyumba yako, lakini inakuwa haina mvuto. Lakini kuachilia maua, kuna deko ambazo zinajitegemea kama hizi Sinta. Deko kama hizi zinatumikaje?
Okay, deko kama hii ni multipurpose kwanza, inaweza ikatumika yenyewe peke yake, lakini pia unaweza ukaiwekea maua. Let's say unachukua maua kama haya, unaweka hapa, tayari umeongeza urembo.
Oh.
Kwa hiyo unaweza ukatumia peke yake na ukatumia na maua vile vile.
Especially hizi deko ambazo zinakuwa na rangi na muundo fulani fulani, si ndio? Hizi deko ambazo sasa hivi zinakuja ni unaweza ukawa na za mbao au ni hizi tunaziona kama za ceramic fulani hivi ndio ambazo zinanoga sana.
Deko ziko za mbao, ziko za ceramic kama unavyosema, na pia zipo za plastiki, yani zinatofautiana. Kwa mfano zile vase kubwa unaweza ukapata kwa material ya ceramic, material ya mbao na material ya plastiki pia.
Sasa kwenye upande wa chumbani, je, kunakuwa na kwenyewe kuna deko?
Ndio. Chumba chako inategemea umekiwekaje. Wengine tunapenda vyumba vyetu vinakuwa labda vina armchair, kuna coffee table kwa ajili ya mambo ya chumbani. Kwa hiyo pia pale kunakuwa kuna decoration ndogo ndogo. Pia kuna bedside lamp. Labda tuseme kitandani kuna hizi stuli za pembeni. Zile zinahitaji decoration pia. Decoration yake unaweza ukaweka bedside lamp, lakini kuna maua maua au decoration ambayo unaona wewe itapendeza kukaa pale.
Sasa hivi pia kuna aina fulani hivi ya picha inakuaga kama inafanana fanana fanana hivi. Nimeiona hata umeibandika pale. Hizi staili za picha hizi mara nyingi huwa zinakuwa zina saa. Zenyewe zinawekwa maeneo gani?
Kujua saa hii itakaa sehemu gani inategemea na ua la saa husika. Kuna saa ya kukaa sebuleni, kuna saa ya kukaa chumbani, kuna saa ya kukaa dining. Lakini itategemea ile saa ina urembo gani. Kwa sababu kuna saa nyingine unakuta labda ina maua maua au imechorwa glasi, hizo ni special kwa ajili ya dining. Lakini kuna saa zingine zinakuwa zina urembo wa kawaida, au unaweza kukuta kuna wameweka kama msikiti au vitu kama kanisa, hizo unaweka sebleni. Kwa maana sebleni ni sehemu ambayo anaingia mtu yoyote.
Sinta, kuna kitu ambacho sasa hivi kinaendelea zaidi sokoni. Sijajua hivi vimeza vinatumikaje, labda tungeviona hivyo vimeza kama hivi hapa. Utuambie. Binafsi naviona sana. Hivi unaweza ukavipamba vipi kwenye nyumba?
Asante. Zipo za kioo, zipo za mbao na zipo za plastiki kama hizi. Hizi zenyewe bei yake kidogo iko chini, kwa hiyo kila mmoja apate, tunamaanisha. Na hizi za mbao, lakini pia zipo hizi za kioo. Hizi ni imported, lakini hizi ni made in Tanzania. Hizi zinatumikaje? Kwa mfano hii inaweza ikatumika kwa kukalia kama hivi, iko very strong, lakini ikatumika mgeni yuko sebleni, ukamwekea hii kama side stool kwa ajili ya kinywaji chake, sio lazima atumie coffee table kuweka kinywaji chake. Ndio matumizi yake makubwa, zote hizi za kioo, za mbao na za plastiki.
Okay. Na hizi za mbao hizi naona miguu yake kama membamba hivi. Hii mtu anakaa kweli?
Hiyo hakai, hiyo ipo kwa ajili yetu ya hivyo vinywaji na kuwekea maua kama hivyo ilivyowekewa. Unaweza kuweka pembeni kabisa ukawekea ua lako, inatumika kioo.
Oho, ni kwa ajili ya urembo. Eh? Haya, nikushukuru sana. Karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante sana. Asante sana. Pia niwashukuru East African Television.
Asante sana. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutaongelea kuhusiana na nyumba mpya kabisa inaitwa A-frame. Ni nyumba ya kisasa kabisa ambayo unaweza pia ukajenga kwenye nyumba yako, na kwenye fahari ya nyumba tutaangalia urembo kwa kutumia Tanga Stone. Unaweza vipi ukabadilisha muonekano wa nyumba yako kuendana na urembo wa kisasa. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi wiki ijayo. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye Instagram, andika EastAfricaTV, andika basilisa_John. Na pia kipindi hiki unaweza ukakitazama kupitia YouTube ya EastAfricaTV. Kote huko ukatoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Tunakukaribisha pia kuweza kutangaza biashara yako kupitia kipindi hiki, uweze kuwafikia watu wengi wanaotaka kujenga nyumba za kisasa. Nakutakia siku njema.